Network ndio inakuwa nasumbua.
Haunioni?
Na kuona vizuri, hebu nionyeshe sasa hebu kabla nini ijaenda.
Nini?
Network ndio inakuwa nasumbua.
Haunioni?
Na kuona vizuri, hebu nionyeshe sasa hebu kabla nini ijaenda.
Nini? Ndio nimetoka bafu.
Simu ndio ina simu
Ndio nimetoka bafu.
umetoka bafu? Si funua matiti, weka nini kando.
Ndio hizi.
Ehe. Eh, na uko na matiti poa, la, matiti na iko sawa.
Nataka
Hebu matiti iko sawa.
Nataka CCTV nione.
Ai, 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 hii inaweza nyonya. Cheki gei.
Ndio hizo.
Eh, alafu kuma, hebu teremsha simu chini.
Hata Aki wewe, unajua wataini chapa kwa hii nyumba.
We acha.
Ndio hiyo.
Na umepanua poa. Gei, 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 gei. Hebu shika hiyo kinembe mpaka umwage.
Ah ah, mimi sitakangi hiyo mambo.
Hebu fungua hapo chini, fungua tu shimo nione. Uko sawa aki walai uko, ai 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 aki uko mtamu.
Hapo uko peke yako hapo, msiwe mnaniangalia.
Ah, mi niko peke yangu. Hebu jaribu kushikashika mpaka umwage tafadhali.
Eh, si mimi haki sina hiyo nini.
Lazima tu hata kama nini unaweza tu mwaga alafu jaribu tu hata kama hujaufanyange lakini fanya tu alafu mwage tu, si ati utazoea, sawa?
Sijawahi asitakangi hivyo.
Sawa, jaribu tu basi kwa niaba yangu juu unanipenda.
Mimi siwezi mwaga hivyo.
Jaribu tu kusugua.
We, ni aje watu wangu, mko aje? Mi niko poa. He, mi leo nimestuka walai. Nimestuka. Guys, nimestuka kiajabu. Yaani mama mzima wewe uko na akili yako unyongeshe mtu live kwa imu. Guys, sisi ndio tunajitakia. Nyumba ya Mwarabu huwezi jua kama iko na kamera. Mwarabu saa ingine wanakuwekea kamera huko ndani, huwezi kujua. Anakwambia amekutamani. Tena ni wanaume wa Qatar. Mtu akiamka hivi ako na mwanamke, akilala hivi ako na mwanamke. Ah, hii na ile hii na imeniudhi. Guys, hata kama hatukueni careful, tusikuwe kama wengine haki. Mimi mwanaume hawezi kuona mwili wangu, hii mwili yangu hii nimpanulie aone. Haijawahi tokea na haitawahi tokea. Jiheshimu, uheshimiwe. Huyu mama ako na watoto wakubwa na pengine ako na mtoto ako na 20 years, yuko anaingia kila mahali. Akutane na hii video kama hii, mtoto wako akutane na video kama hii. Tujiheshimu jameni, heshima ni bure, hainunuliwi. Ni hii mdomo wako na kujiweka vizuri, hata mwanaume pia akuheshimu. Tena wakati utasikia mwanaume anakwambia nakupigia nionyeshe matiti, nionyeshe hiyo, naye mimi nimeikataa kabisa. Kama hujakutana na hii video, komenti hapo nikutumie na unipe namba yako nikutumie hii video. Komenti hapo nikutumie hii video. Mama mzima na huyu mama, huyu naona ni Mluya. Huyu ni Mluya walai. Huyu ni Mluya kabisa. Waluya oye. Mpo. Kimewaramba. Kimewaramba Waluya. Yaani mwanaume kama amekupenda, mwanaume mzuri yule anayekupenda, hata kuambia umuoneshe hata kitu yako hata moja, hata matiti, hata kuambia, atakuwa anakuambia ho, una matiti mazuri, uko mzuri, lakini hata kuonesha, hata kuambia ati nataka kuona matiti yako, nataka kuona gai, unapanulia mwanaume miguu hivi kwa kamera akuangalie. Sasa wadau, nauliza, ikiwa hiyo nyumba iko na kamera, hiyo nyumba iko na CCTV, iko na CCTV, na huyo mama yuko hivyo, huyo Mwarabu amemuona, kesho akiamka anaanza kumdharau, Unasikia unateseka, Mwarabu wangu ananitesa, na sisi wenyewe ndio tunaanza kujitesa. Mama mzima unanyongesha mwanaume. Heshima ya mwanaume, heshimu kwanza mwili wako. Kwa nini Mungu akaiweka huko ndani huko, hakuiweka kama hii matiti? Mbona Mungu hakuweka kama hii matiti ikawa iko karibu? Mbona Mungu aliiweka huko ndani? Si Mungu alijua hiyo ni kitu yenye ifai ionekane kwa kila mtu, kwa kila mtu. Na ni mama mzima, pengine hata alikuwa ameolewa, pengine hata alikuwa ako na bwana. Ah, wadau, hata kama unakaa uwezi kujua kamera iko wapi guys. Mama mzima huyu mama ni kama ako na miaka 40 ama 40 something guys. Alafu ukiteswa kwa Mwarabu utasema he, alinirusha nje, alininyima chakula, he. Na tabia zako, tabia zako, tabia zako ndio zinafanya uteseke. Huu mama mzima unanyongesha. We mwanaume akikupenda ni lazima mkae naye kwa kamera unyongeshe mwanaume. Anakwambia mpaka ingiza kidole, sugua. Hey, Jesus. We, hii naye ni noma. Hii naye nimeikataa. Kama we uko Gulf, jieke tu ile heshima yenyewe, heshima ile kidogo. Ah, hii imeniudhi, hii imeniudhi. Mama mzima unanyongesha mwanaume, unanyongesha mwanaume. Tunaelekea wapi? Alafu tunasema wewe hiyo siku piga block, hiyo siku yani mblock kabisa na udelete hiyo namba. Ujue anataka kukuharibia. Hey, leo hii mimi nimewekwa kwa media nanyongesha. Gai, hata kama sina watoto wakubwa, wangu ni wadogo, lakini watakuja kukua wakubwa. Ukisha rekodi video, ikirekodiwa ikiwekwa hata kwa YouTube, haitokangi. Itakuwa imefikisha views 1 milioni na mtoto wako akutane nayo. Tujiheshimu. Mi umama, hey, mpaka hata nikajiita, nimejiita mkutano nikaona mi ni mwanaume katika hao wanawake wote. We, kama uko Gulf, hebu kuwa careful na hizi mambo za imo, sijui mtu anakupigia simu, sijui fanya. Kama mwanaume hakutaki, asikutake. Kama huwezi kunipenda kama sijakuonesha mwili wangu, kaa huko, kwenda zako huko. Ni nini? Ah, huyo mwanamke ameniudhi. Lakini guys, acha niache hasira, mambo mengi. Subscribe, like, comment, share. Tuone part 3 itakuwaje. Pengine si hiyo video, pengine ziko nyingi zinakuja, lakini hii ya Kevo na huyu maadhe, imenibamba, imenitoa roho. Yaani sisi wanawake, unajua mwanamke anafanana na mwanamke mwenzake, hakuna wanawake tofauti. Tunafanana sisi. Wanaume, wanawake sisi tumeumbwa moja. Unapoona uchi wa mwanamke mwenzako ni kama umejiona wewe mwenyewe. Mungu atusaidie, Mungu atuepushe na haya. Lakini vumilia, vumilia, utarudi Kenya. Huku unatafuta pesa, Kenya utaenda tafuta mapenzi. Guys, subscribe, like, comment, bye.